Na polisi mjini Kajiado wamewakamata washukiwa watatu wa utapeli ambao huwalaghai watu kwa kuwahadaa kwamba wangeombea pesa zao ziongezeke. Washukiwa hao walipelekwa kwenye ofisi ya upelelezi kuhojiwa baada ya kuandikisha ripoti kwenye kituo cha polisi.
Washukiwa hao ambao walikuwa na gari hili aina ya Saloon Toyota Corolla lenye nambari za usajili KAX 775E wanadaiwa kuwatapeli wanawake wawili mjini Kajiado zaidi ya shilingi 300,000. Mwanamke mmoja alitapeliwa shilingi 280,000 huku mwingine akilaghaiwa shilingi 60,000. Washukiwa hao ni mwanamume mmoja anayetambulika kama Peter Mwangi na wanawake wawili Frida Kalechei na Frida Wangoi. Njama ya washukiwa hao ulitibuka walipokuwa wanaendelea kumlaghai mwathiriwa huyu shilingi 60,000 walipofumaniwa na kutiwa mbaroni. Washukiwa hao ambao wamenaswa wakiwa na shilingi 60,000, simu 6 za rununu, bahasha nyingi, karatasi zenye maandishi, chumvi na tarakilishi, wamekiri kuwalaghai wananchi wengi nchini.
Mi nilitapeliwa siku yangu ya kwanza, na vile nilishika mwenye alinitapeli akaniambia atanifunza, na vile alinifunza nikakaakaa wiki, nikaanza kutapeli pia wiki 3. Hii ndio wiki yangu ya 3.
Mwanamke huyu ni mmoja wa waliotapeliwa shilingi 280,000 baada ya washukiwa hao kumdanganya.
Sijui waliniekea nini. So unfortunate, nika withdraw pesa 287,000, wakaenda nazo hivyo, wakaniekea makaratasi tule tubahasha tudogo, wakaniambia nisifungue mpaka niende nipatane na bwanangu. Kwenda kupatana naye kufungua pesa ni makaratasi.
Mkuu wa kitengo cha upelelezi Kajiado Isaac Meme amesema kuwa visa vya ulaghai katika mji wa Kajiado vimeongezeka sana. Vilevile amewaonya wakazi wa Kajiado mjini kuwa macho na kuwa maafisa wa usalama hawatapumzika kabla ya kikundi hicho cha matapeli kutiwa mbaroni.
Aidha wanakuambia uende ununue vitu kama chumvi. Ukichukua hiyo chumvi, wanakuambia hiyo chumvi itafanya pesa yako iwe na utamu zaidi. Na wale wanatagetiwa zaidi ni akina mama na sio wananchi wetu ya Kajiado hapa. Tafadhali waacha kupata pesa, kutaka pesa ya nini ya haraka haraka.
Nancy Kering nikiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kajiado.